Kwa zile sasa nimezikagua. Huyu anaitwa Okwato anasema Nick. Alafu Anthony anasema Nick Mwendwa wakati wote. Samuel Mwongela anasema Nick Mwendwa. Hannington Kimathi anasema nitasema Nick Mwendwa. Hawa wote wamekuwa nasemaje hilo, ulingo wa soka, wamekuwa katika ulingo wa soka na haki tumpe Nick, maana amebadili sura ya kandanda na kuinua kwangu. Huyu anaitwa Adura Vansami anasema nina imani kuu na Herbert Mwachiro kusimamia soka nchini. Hao wote waliokuwa huko sioni kitu kikuu walichokifanya, labda tu Papa Nick, lakini alitufeli baadaye. Sasa ni wakati wa nguvu mpya na kiongozi wenye maono ama kiongozi mwenye maono. Bwana Mwachiro ndio tosha. Kauli yake hiyo Adura Vansami. Huyu jamaa anakuwa maeneo ya huko, ile kaunti inaitwa aje? Mbona inanitoka? Kwa karibu na Kakamega huko. Ngoja itakuja nitaikumbuka. Ukweli ni eti kwamba Nick Mwendwa amefanya kazi mzuri, apewe miaka zingine 4 amalizie kazi yake. Naisoma hivyo hivyo vile imeandikwa uswayo, bora inaeleweka. Alafu kwenda wapi? Ndio swali hilo. Kwa heshima kuu, endelea kumimina matwiti ndo niyasome hapa angani. Sami Sholei yuko na goodwill ya kandanda kwa nchi hii, ni maombi yangu apate uongozi. Huyo ni God's son, ni kama yani mtoto wa Mungu. Ismail Hussein anasema baba lao, baba lao anamuita, hashtag hapo ni ya Nick Mwendwa. Alafu Sholei nampongeza kwa yote aliyosema. Swali kwake ni kwamba kizungu, lakini ngoja niangalie vizuri. To him have same vision with Nick Mwendwa, mbona wasiungane na Nick Mwendwa waendeshe uongozi wakiwa pamoja? Alafu Michael Amenga anasema Nick, nitasoma hizi za Nick nitahukumiwa, watasema sanitizer. Sasa wacha niende niongee na Sami Sholei hapa, manake ziko kule, sio mimi nimeziandika. Ndo matwiti, endelea kumimina mimina. Wewe nani unataka awe rais wa shirikisho la mpira hapa nyumbani? Yuko Herbert Mwachiro, aliwahi kuwa afisa mkuu mtendaji akiwa naibu kule FKF akaondoka, na alinibia siri kwamba alihudumu kama miezi 6 tu ndo akaondoka, na sasa amerejea akiwa na nia kubwa. Alafu yuko Nicholas Msonye, huyu aliwahi kuhudumu kama katibu mkuu wa shirikisho la mpira miguu kanda ya Afrika Mashariki na Kati, ile ni CECAFA, na alihudumu zaidi ya miaka 20, miongo miwili. Alafu yuko pale Sam Nyamweya ambaye aliwahi kuhudumu kama rais wa shirikisho hili la FKF, ndo aliondoka na alijiondoa wakati wa mwisho mwisho mwaka 2016, ndo katika uchaguzi hakuwa debeni. Alafu nani mwingine nimemsahau? Yuko Aduda ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa klabu ya Gor Mahia hapa nyumbani, na labda kama wengine wapo watakuja na mimi nitawaleta hapa Mikiki Mikiki wa heshima kubwa. Nataka tuje hapo. Umeona matwiti, nini kauli yako? Wanasema muungane.
Kuungana si shida, kuungana si shida kwa sababu vile nimekuambia hapo awali kuwa mpira wa Kenya unahitaji kila mtu, kila mtu. So ikiwa mtu mmoja atapewa, unajua, powers nyingi, inakuwa vile nilisema tena hapo awali kuwa unakuwa na kiburi, lakini watu wakiungana wawe kama directors inakuwa ni sawasawa. Mimi muungano ama mtu mmoja ni sawasawa. Kitu muhimu ni kuwa mpira lazima ishinde. The game has to win. Bila hiyo inakuwa ni kazi bure. Hizi zingine zote ni politics, unajua, tweet, Nick Mwendwa Sholei, Nick Mwendwa Sholei, unajua ile ni institution na iko na department ya Twitter. So unajua tangu utangaze jana kuwa Sholei anakuja katika NTV. Sasa unajua watu wamekuwa wakingojea hapo na malaptop na masimu, lazima wafanye kura hapo hivyo. Na nilisahau na mimi ningefanya hivyo pia.
Hayo ni madai yako tu, si madai ya NTV, si madai ya Joshua Makori. Tuje hapa katika mahakama ya SDT. Ile mahakama imekuwa ikitatua masuala kadhaa na iliweza kufutilia mbali uchaguzi wa FKF mara mbili mfululizo. Ina maana kwamba huu uchaguzi ungekuwa ulishafanyika, haungekuwa katika kinyang'anyiro. Utasemaje?
Nafikiri kitu cha kwanza ni SDT iliwekwa hapo na serikali kwa sababu ya migogoro ya mpira ile ilikuwa hapo awali. Unakumbuka kabla tufanye elections za 2010, 2011 kulikuwa na vita nyingi sana kwa sababu Mohamed Hatimi ndiye alikuwa chairman wa federation, alafu upande hii mwingine hiyo ilikuwa ni KPL, KFL, alafu upande wa pili Nyamweya alikuwa na KFF. So unajua kulikuwa na ligi mbili zinakwenda sambamba Kenya mzima.
Na kwenda sambamba.
Na kulikuwa na vita nyingi sana, ndio sababu serikali ikafikiria walete sports tribunal. Kila nchi iko na hizo sports tribunal, na hata FIFA ukiangalia rules zao zinataka kuwa lazima kuwe na arbitration arm of the government hapo katikati, ile ya kuleta watu pamoja. Kitu SDT wanafanya ni kuwa wao, unajua, ni neutral. Watu wanafikiri kuwa SDT wameegemea upande mmoja, but SDT wanajaribu kusuluhisha zile shida ziko katika sports ya football Kenya hii. Kitu kingine ni kuwa SDT wanaheshimu filing yeyote, hata kama wewe ni wazimu na wewe ni Mkenya, lazima watakusikiza. Hicho ndo kitu nafikiri FKF pia hawaunderstand, wanaona ni kuwa ni kama SDT wanalalia upande mmoja. Inatakana watu wakuje pamoja, kama SDT walikuwa wamesema tufanye kikao kimoja, tusikie maoni ya stakeholders, kwa sababu hata constitution hiyo ya football sifikiri kama kuna wakati wote tumeenda katika hall kubwa tukaita stakeholders wa mpira, washikadau, tuichambue ndio kusudi tupitishe ile final, turudishe tena tuseme tuko sawasawa, alafu tuipeleke pia kwa serikali labda. So SDT wanajaribu tu kuzuia hizi migogoro ziko katika mpira kwa sababu imeturudisha nyuma sana. Ukiangalia sponsors wameenda, standard zetu zimeenda chini. Tukienda international matches hatuendi zaidi ya second leg, na unajua hiyo inakuwa ni kama tunapoteza wakati wetu katika sport ya football.
Hapo hapo sasa ndo nataka nikulete ndani kwa swala zito kwamba Sammy Sholei, kuna wachezaji wengi wakongwe ambao wanahema na kuhangaika hapa na pale kwa njia moja ama nyingine, na kikweli waliitendea Kenya haki. Unapanga kuwasaidiaje iwapo utaingia kama rais wa FKF?
Makori, inaudhi sana, na kila mara nikija katika kinyang'anyiro cha kuingia katika FKF ni kwa sababu nawafikiria mandugu zangu wale wanapitia hali mbovu kabisa. Juzi nimekuwa na yule coach ambaye alinitoa msituni akanileta Nairobi, Bwana Masho Mulwa, ilikuwa kwake pale. Ukiangalia yale anapitia na wachezaji wengi sana, inahuzunisha sana. Sisi mi naongea kama wale wachezaji ambao walistaafu, sijui ni kitu gani tulifanyia federation tangu kitambo. Hakuna mtu anataka mchezaji karibu na federation. Bodi tu ile ya pekee ile nimeona inakubali wale former football players ni bodi ya coaches, na wachezaji wengi sana wale wangependa kufanya kazi katika federation inakuwa ni vigumu, wengi wanaenda kwa coaching. Kwa coaching tuko na wachezaji wengi sana. Mimi ikiwa nitaingia hapo, hawa wachezaji wale nilikuambia hapo awali, wale wanaenda kustahafu lazima tutawatafutia kazi kama vile nimesema katika primary schools, na kuna projects nyingi sana za federation zile ukiwaleta karibu pia na wao watasaidia unajua kumenta wachezaji wale wadogo na pia kusaidia federation katika shughuli zao za kila siku. Yeah.
Kauli yako ya mwisho, utawaambia nini wajumbe ambao ndo wanapiga kura? Utawaambia nini Wakenya kwamba ndo imani iwe?
Kila mtu yule amewekwa hapo hivyo jina yake, wale wanataka kuingia katika kuwa president ama chairman wa federation, kitu cha kwanza watu wanafaa kufanya ni kuangalia historia yake. Alianzia wapi, amefika wapi, amefanya kitu gani, na yeye ni mtu wa aina gani. Usipoangalia historia uangalie mfuko, inamaanisha kuwa utalipwa leo alafu kesho utasahaulika. Lakini angalia wale viongozi ambao wako na nia ya kuimprove mpira ya Kenya. Otherwise tukienda kwa hii mambo kidogo ya pesa, utapewa pesa lakini tena miaka zingine 5 bado utakaa pale nje ukilalamika.
Mungu aridhie sasa shirikisho la mpira miguu duniani FIFA lije kwamba liseme sasa mwelekeo wake ni upi, maanake ndio linasubiriwa kwa sababu ya corona, ndio mambo yamekawia kawia na kuchelea chelea. Kila laheri.
Asante, nashukuru, nashukuru sana.
Some mbili tatu ndio nihitimishe mikiki mikiki. Sampayo anasema tayari Nick ameridhisha kuwa na uwezo ambao amefanya, na anasema anamwaminia pia Sammy Sholei kwa sababu anajua mahali kiatu kinafinya. Mokaya Peter anasema anafurahia kwamba Sholei ana uwezo na maono mazuri ya kuhusu kandanda ya Kenya na anapanga kufanya mambo makuu iwapo ataingia. Anasema angekuwa yeye ndio mmoja kati ya wajumbe wanaopiga kura angekupa wewe. Zack Sawera anasema champions hao ni mambo ya Liverpool Ambao walifanya kweli baada ya miaka 30 akafanya ameshinda hiki kitu. Muungwana hapa anasema yeye yuko maeneo ya Meru, anasema Sammy Sholei tosha sana kimaoni yake kuendesha kandanda ya Kenya. Anasema anafuata kitu kwa karibu sana kutoka maeneo ya Meru. Alafu Pastor Brian anasema yeye yuko nyuma kabisa ya Sammy Sholei, na anasema pia ana weiwei aone kama Msonye pia anaweza, ama akiona tena hawana ajenda atakimbia kwa Nick. Manake anasema heri ilo nayoijua kuliko yenye hujaijua. Ndo kauli yake hiyo, anaiweka moja kwa moja kutoka maeneo ya Taita Taveta. Vandura huyo nilikuwa nimesoma titi lake, sasa ameniambia niko Vihiga. Anasema Vihiga wanafuata Dude kwa karibu sana. Sasa Joshua Makori ndo naipeleka meli hii chini ya maji kwa faida ya kuipisha Udaku sasa, ambayo ni show ya pili baada ya Mikiki Mikiki, na naona Samira wanafanya kujiandaa na Jane Ngori kufanikisha, lakini new video ndio sasa inaingia. Tuonane baadaye.